الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول الله تعالى: لكن الله يشهد بما أنزل إليك، أنزله بعلمه والملائكة يشهدون وكفى بالله شهيدا. إن الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله قد ضلوا ضلالا بعيدا. إن الذين كفروا وظلموا لم يكن الله ليغفر لهم ولا ليهديهم طريقا إلا طريق جهنم خالدين فيها أبدا وكان ذلك على الله يسيرا. يا أيها الناس قد جاءكم الرسول بالحق من ربكم فآمنوا خيرا لكم وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما. Baada ya kuzisoma aya zilizotangulia, aya zinazothibitisha utume wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwapinga washirikina wanaokanusha utume wake pamoja na ahli alkitab, Allah subhanahu wa ta'ala anatilia nguvu tena kuhusu yale ambayo Allah amemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni mambo ya haki na ni mambo ambayo yana ushahidi wa kutosha, ukiwemo ushahidi wa malaika. Anasema, lakini Allahu yashhadu bima anzala ilayk, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anashuhudia yale aliyoteremsha kwako. Allah subhanahu wa ta'ala ni shahidi kwa ule ujumbe alioteremsha kwako, kwa ule wahi alioleta kwako. Allah ni shahidi kwamba wewe ni mkweli, kwa sababu anzalahu biilmihi, ameuteremsha ujumbe huo kwa ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kama mtakufuru nyinyi kwa kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, hamtadhuru chochote wala hamtamdhuru Mtume sallallahu alaihi wasallam kitu chochote, kwa sababu Allahu yashhadu lak biannaka rasuluhu alladhi anzala alayhi alkitab. Allah subhanahu wa ta'ala anakushuhudia wewe kwamba ni mjumbe wake ambaye amekuteremshia kitabu, wa huwa alquran alazim. Kitabu chenyewe ni Qur'ani tukufu, alladhi la yatihi albatil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid.
Qur'ani ambayo haiingiliwi na batil mbele yake wala nyuma yake, kwa kuwa ni uteremsho unaotoka kwa mwenye hikma mwingi wa kusifiwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo ameiteremsha Qur'ani biilmihi, anzalahu biilmihi, ameiteremsha kwa ilmu yake. Ibn Kathir anasema ay fihi ilmuhu alladhi arada an yutli'a al-ibada alayhi, ndani yake kwenye hicho kitabu kuna ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala ambayo ametaka waja wake waione elimu hiyo, min albayinat walhuda walfurqan, miongoni mwa hoja za waziwazi na muongozo na furqan, upambanuzi wa haki na batil. Ndani ya Qur'ani kuna yale ambayo ma yuhibbuhu Allah wa yardah, yale anayopenda Allah na kuyaridhia, wa ma yakrahuhu wa yabah, na yale anayochukia na anayokataa, wa ma fihi min alilmi bilghuyub min almadhi walmustaqbal, na yale yomo ndani yake katika ilmu za ghaib. Kuna mambo yamefichuliwa hatukuwa sisi tukiyajua, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hayajui mambo hayo. Ma kunta ta'lamuhu ant, ambayo wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam hukuwa ukiyajua wewe, wala qaumuka, wala jamaa zako kabla ya hapo. Kuna mambo mengi tu, habari zilizopita, habari za anbiya, za mitume, habari za mataifa mbalimbali, umam, kadhalika habari za wakati ujao, mambo ya kiyama na mengineyo. Yote Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja ndani ya Qur'an. Anzalahu biilmihi, ameyateremsha kwa ilmu yake, ay fihi ilmuhu, ndani yake kuna ilmu yake Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi arada an yutla al-ibada alayhi, ilmu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametaka waja waione elimu hiyo ndani ya Qur'an. Na bila shaka Qur'an ni kitabu ambacho ndani yake kuna nuru, na nuru yenyewe ndio hizo ilmu ambazo zinapatikana ndani ya Qur'an. Na pengine lao si Qur'an, lao kwamba Allah asingeteremsha Qur'an, ulimwengu ungekuwa katika giza la hali ya juu, watu wasingejua mambo mengi. Na kwa sababu vitabu vilivyoteremshwa kabla ya Qur'an pia vile vile vilibeba huda wa nur, lakini vilipotoshwa na mikono ya waandishi kiasi ambacho ya kweli yakawa yamechanganyikana na uongo, wakafanya talbis baina alhaqi na batil. Kwa hiyo watu yale ya haki wakawa hawayaoni, watu wangebaki kuwa katika upotevu na dhalala na dhulumatu ba'dhuha fawqa ba'd, wangekuwa katika ujinga na giza la kutisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala akaiteremsha Qur'an ambacho ni kitabu alichokiteremsha kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anzalahu biilmihi, Allah amekiteremsha kwa ilmu yake. Walmalaikatu yashhadun, na hali ya kuwa malaika wanashuhudia. Allah amekiteremsha kitabu hiki, walmalaikatu yashhadun, na malaika pia wanashuhudia ukweli wa yale ambayo umekuja nayo Muhammad, na ukweli wa yale uliofunuliwa wewe katika kitabu hicho, pamoja na ushahidi wa Allah subhanahu wa ta'ala na ushahidi wa malaika. Lakini wakafa billahi shahida, Allah peke yake anatosha kuwa ni shahidi. Wakafa billahi shahida, na ametosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa ni shahidi juu ya hilo kwamba haya yaliyokuja kwako yameteremka kutoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ameshuhudia hivyo. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala asema innal ladhina kafaru wasaddu an sabilillah, wale waliokufuru, kwa hakika wale ambao wamekufuru, wasaddu an sabilillah, na wakawazuia watu na njia ya Allah, yani wakawa wanawazuia watu wasifike katika haki na kuifikia dini yake Allah subhanahu wa ta'ala. Qad dhallu dhalalan ba'ida, wamepotea upotevu wa mbali. Qad dhallu dhalalan ba'ida, wamepotea upotevu wa mbali. Ay kafaru fi anfusihim falam yattabi'u alhaq, Wao wenyewe wamekufuru katika nafsi zao, hawakuweza kufuata haki. Wasa'au fi saddi nnasi an ittibaihi waliqtidai bih, na wakawa wanatoa juhudi za kuwazuia watu kuifuata haki. Faqad kharaju an alhaqi wa dhallu anhu, watu hawa wametoka nje ya haki na wamepotea, hawakuweza kuipata haki. Wa ba'udu minhu bu'dan adhiman shasi'a, na wakawa mbali kabisa na hiyo haki, umbali mkubwa kabisa. Kisha baada ya aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala akaelezea hukumu yake kuhusu makafiri wenye kuzikanusha aya zake na kitabu chake na mjumbe wake, wenye kuzidhulumu nafsi zao kwa hilo na kuwazuia watu wengine katika haki na kufanya madhambi mengine, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hatawasamehe hawa watu wao, wala yahdiyahum tariqa, wala hatawaongoza njia ya haki. Innal ladhina kafaru wa dhalamu, kwa hakika wale ambao wamekufuru na wakadhulumu. Innal ladhina kafaru, kwa hakika wale waliokufuru, wa dhalamu, na wakafanya dhulma ya kuwazuia watu, lam yakun llahu liyaghfira lahum, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwasamehe. Allah hatawasamehe wao. Lam yakun llahu liyaghfira lahum, hakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye kuwasamehe wao. Wala liyahdiyahum tariqa, wala hakuwa ni mwenye kuwaongoza wao njia. Tafasiri kwa ismu fa'il, hakuwa ni mwenye kuwaongoza wao njia, ni njia ya haki. Wale waliokufuru na wakadhulumu, kwa maana wakawa wanaofanyia dhulma watu wengine kwa kuwazuia wasifikie katika haki, hao Allah subhanahu wa ta'ala hakuwa ni mwenye kuwasamehe na wala hatawaongoza katika njia ya haki. Njia atakaowaongoza wao ni njia ya motoni, illa tariqa jahannam, isipokuwa atawaongoza kwenye njia ya jahannam. Kwa uovu waliofanya watastahiki kurahisishiwa njia ya kwenda katika jahannam. Na yote haya ni kutokana na mwanadamu labda anapotoa juhudi yeye mwenyewe, ima juhudi katika kheri au juhudi katika shari. Iwapo mtu anatoa juhudi katika kheri, Allah humwafikisha na kumfanyia wepesi katika kheri, na yule anayefanya juhudi katika shari na kuipupia shari, Allah anamfanyia wepesi na yeye vile vile katika njia yake ya shari, na haki inakuwa mbali na yeye. Na haya Allah subhanahu wa ta'ala ameyasema katika aya mbalimbali. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam pale aliposema i'malu fakullu muyassarun lima khuliqa lah, fanyeni amal kwa sababu kila mmoja amefanyiwa wepesi kile alichoumbiwa. Ndipo pale Allah subhanahu wa ta'ala akasema fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bilhusna fasanuyassiruhu lilyusra wa amma man bakhila wastaghna wa kadhaba bilhusna fasanuyassiruhu lil'usra wama yughni anhu maluhu idha taradda. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ama yule ambaye atatoa, fa amma man a'ta, ama atakayetoa, wasaddaqa bilhusna, na akalisadikisha neno jema, neno la tauhid, fasanuyassiruhu lilyusra, sisi tutamfanyia wepesi yeye ile njia nyepesi, njia ya haki itakuwa ni nyepesi kwake yeye kuifuata. Allah subhanahu wa ta'ala humpa taufiki na kumsahilishia njia ya kupita, inakuwa kwake ni nyepesi, nayo ni njia ya kwenda katika janna. Wa amma man bakhil, ama yule atakayefanya ubakhili, wakadhaba bilhusna, na akalikadhibisha. Fa amma man bakhila wastaghna, kwanza fa amma man a'ta wattaqa, ama yule atakayetoa na akawa mcha Mungu, wasaddaqa bilhusna, na akalisadikisha neno jema, fasanuyassiruhu lilyusra, tutamfanyia wepesi yeye njia ya kwenda peponi. Wa amma man a'ta wa amma man bakhila wastaghna, na ama yule ambaye na ama yule atakayefanya ubakhili na akawa amejiona amejitosheleza. Maana kuna kawaida ya mwanadamu akifika martaba fulani hujiona kwamba amejitosheleza kwenye nafsi yake. Innal insana la yatgha an ra'ahu istaghna, mwanadamu huwa huvuka mipaka pale anapojiona amejitosheleza. Kwa hiyo yule atakayefanya ubakhili na akajitosheleza akaona kwamba yeye amejitosha, hahitaji msaada wa Allah subhanahu wa ta'ala, fasanuyassiruhu lilusra, tutamfanyia wepesi yeye ile njia ngumu kabisa ambayo ni njia ya kwenda katika jahannam, waliyadhu billah. Wama yughni anhu maluhu idha taradda, na wala haitamsaidia chochote mali yake itakapokuwa amedidimia, ameangamia, akaingia katika jahannam. Wama yughni anhu maluhu idha taradda. Kwa hiyo kadhalika hapa Allah subhanahu wa ta'ala asema hawa waliokufuru na wakawa wanawazuia watu wasifike katika njia ya haki, hawa wamepotea upotevu wa mbali. Na wale waliokufuru wakawadhulumu watu kwa kuwazuilia na njia ya haki, Allah hatawasamehe wala hatawaongoza njia ya haki, isipokuwa atawaongoza katika njia ya jahannam, illa tariqa jahannam, isipokuwa wataongozwa kwenye kufika katika njia ya jahannam, khalidina fiha abada, hali ya kukaa humo katika jahannam milele. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jepesi. Imekuwa hilo kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jepesi, yani Allah kufanya hilo na kuhukumu hivyo kwake yeye ni jambo jepesi, kwa sababu hamuogopi mtu, haogopi mtu yeyote Allah subhanahu wa ta'ala, na ana uwezo wa kufanya hivyo. Kwa hiyo hilo ni jepesi kwa Allah subhanahu wa ta'ala na si zito. Ya ayuha nnas, enyi watu, khitabu li jamii al-umma. Kwa hiyo hapa tamko linakuwa kwa umma wote. Ya ayuha nnas, enyi watu, qad jaakum ar-rasulu bilhaq, amekujieni nyinyi mtume na haki, min rabbikum, kutoka kwa Mola wenu, faaminu khairan lakum, basi aminini ndio itakuwa kheri kwenu nyinyi. Kuamini ndio kheri kwa maslahi ya nafsi ya mtu mwenyewe, yani mtu kwa maslahi yake yeye mwenyewe ni kheri kwake yeye kuliko kutokuamini. Faaminu khairan lakum, aminini ndio kheri kwenu nyinyi. Wa in takfuru, na ikiwa mtakufuru mkaamua kuchagua kufuru na kumpinga Mtume sallallahu alaihi wasallama, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, basi fahamu kwamba ni vya Allah subhanahu wa ta'ala vile vilivyomo mbinguni na vilivyomo katika ardhi. Ikiwa mtakufuru, kwa maana kwamba la tadhurunahu shay'an, ndio maana yake, hamtamdhuru Allah subhanahu wa ta'ala kitu chochote, kwa sababu kufuru yenu haitapunguza chochote katika ufalme wake Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatadhurika. Tofauti na mwanadamu anapokuwa ana mamlaka na utawala kwa watu, akiwatawala watu anahitaji utiifu kutoka kwao ili ufalme wake na utawala wake uendelee kuwepo, aendelee kuitwa mtawala, atahitaji utiifu wa watu wake. Lakini kama ni mtawala asiyetiiwa, watu akiwaambia fanyeni hivi, watu wanafanya kinyume chake, wanampinga. Bila shaka utawala wake utakuwa una upungufu na anaweza kupata na madhara bara pale watu watakapoamua kuasi na kumtoa katika madaraka. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala hayuko hivyo kwamba ufalme wake na uungu wake na kustahiki kwake kuabudiwa hakukamiliki isipokuwa watu wamtii. Allah hayuko hivyo, Allah ni ghani, na ndio maana katika baadhi ya aya anasema in takfuru antum wa man fil ard jami'an fa inna Allaha la ghaniyyun hamid, ikiwa mtakufuru nyinyi na wengine wote waliopo katika ardhi, fahamuni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, amejitosheleza. Ghaniyun an ghairihi, hataji kitu kingine chochote kutoka kwa mwingine, amejitosha yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Hamid, mwingi wa kusifiwa. In takfuru antum wa man fil ardi jami'an fa inna Allaha la ghaniyun hamid, ikiwa mtakufuru nyinyi na waliomo katika ardhi wote wakaamua kukufuru, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, amejitosha Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni mwingi wa kusifiwa. Kwa hiyo aya kama hizi ziko nyingi ndani ya Qur'ani. Allah amejitosheleza, haihitaji taa kwa watu wake ili uungu wake au ufalme wake na ujabaruti wake Allah subhanahu wa ta'ala uendelee kudumu. Yeye ni Allah aliyekamilika, hata kama watu watamwasi. Kwa hiyo kama hao watu watamtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kuifuata haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, Hiyo itakuwa ni kheri kwao. Na kama watakufuru, fa inna lillahi ma fi samawati wal ard, ni vya Allah subhanahu wa ta'ala vilivyomo mbinguni, vilivyomo katika mbingu na vilivyomo katika ardhi. Wa kana Allahu aliman, kwa hakika anasema Allah subhanahu wa ta'ala, amekuwa Allah ni mjuzi yule anayestahiki miongoni mwenu nyinyi kuongozwa na anamuongoza, na yule anayestahiki kupotea akampoteza. Allah subhanahu wa ta'ala aliman biman yastahiqu minkum alhidayata fayahdiyah wa biman yastahiqu alghiwaya fayughwiyah. Hakiman, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwenye hikma katika kauli zake, ni kauli zilizojaa hikma, na vitendo vyake ni vitendo vilivyojaa hikma, na sheria yake ni sheria imejaa hikma, na makadirio yake pia vile vile Allah subhanahu wa ta'ala ameyaweka kwa hikma kubwa, ambazo baadhi yake tunazijua katika baadhi ya maeneo, kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amezitaja hikma hizo, na nyingi katika hizo pia hatuzijui sisi, kwa sababu akili zetu hazina uwezo wa kuweza kudiriki hikma za Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo aya hizi kwa ujumla zimekuja kutoa hukumu na vitisho na kuwakanya wale wenye kufanya dhulma na kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wasije wakaona kwamba kufuru yao inaweza kuuteteresha uungu wa Allah subhanahu. Kadhalika vitisho na makemeo kwa wale ambao wamekataa haki aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasije wakaona kwamba wanaweza kumdhuru chochote Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni wa Allah na ujumbe alioteremshiwa ni kutoka kwa Allah, na vilivyomo ardhini na vilivyomo mbinguni vyote ni milki ya Allah, na Allah yeye ndiye anayeshuhudia kwa ilmu yake, ameteremsha wahi wake kwa ilmu yake, na ni shahidi kwamba yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Allah, bali hata malaika pia wanashuhudia hilo. Kwa hiyo haihitaji kwamba mpaka muamini nyote nyinyi kina Abu Jahli na kina Umayya bin Khalaf na wengineo katika makafiri wa kisasa ili utume wa Muhammad uwe ndio utume. Nyinyi kufuruni hivyo hivyo, na mjue kwamba mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna adhabu ngumu ndio unakutana nayo, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atabaki kuwa mtume hivyo hivyo, na nyinyi mtakwenda kukutana na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hayo ndio wanaambiwa waliokufuru. Lau kwamba ulimwengu mzima sasa hivi utakufuru, waipige vita dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hawatadhuru kitu. Dini itaendelea kuwepo, na wao bado ni watumwa wa Allah, wao na miungu yao ni watumwa wa Allah, na hao watakuamini pia ni watumwa wa Allah. Lakini hao watakaokufuru wafahamu kwamba watakutana na adhabu ngumu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kukufuru ujumbe wake, na wala hawatamdhuru Allah kitu chochote, na hilo ni jepesi kwa Allah, wala si uzito. Ndiyo mtiririko wa aya zote hizi ili kutilia nguvu yale yaliyopita huko nyuma. Inshallah kwenye darasa ya kesho tutazungumzia kitu kimoja muhimu sana ambacho kimewagusa na kimewapata kitu kibaya, lakini kimewapata ahlul kitabi, Mayahudi na Manasara, na pia vile vile kimewapata baadhi ya watu katika umma huu wa Muhammad, pamoja na kwamba Qur'ani na Sunna zimetahadharisha sana mambo hayo. Nalo ni jambo la ghuluu. Jambo la ghuluu ni jambo baya sana. Ghuluu maana yake ni mujawazatul haddi, kuvuka mipaka kwa kuwanyanyua wanadamu mpaka kuwafikisha katika daraja za uungu, au kumweka mwanadamu katika daraja isiyokuwa yake. Mtu daraja yake ya kawaida ukamnyanyua daraja zaidi ya hapo, mara mbili yake au mara tatu yake ya hapo alipo, ni ghuluu. Kwa hiyo haya yatatajwa katika aya 171 katika suratu Nisa, ya ahla alkitabi la taghlu fi dinikum wala taqulu ala Allahi illa alhaq. Kwa hiyo leo tutaishia hapa, lakini insha Allah kesho tutaanza na aya hii. Kama kuna maswali watafadhalu. Maana sura An-Nisa imebaki kidogo kuimaliza sasa hivi, kuna aya chache. Sura An-Nisa ina aya 170 na ngapi? 76, sio? Na sisi tuko aya 170. Kwa kuwa hizi baadhi ya aya zitahitaji maelezo mafupi au maelezo ya kutosha kidogo, kama masala ya ghuluu, na aya ya mwisho inazungumzia masala ya mirathi, inahitaji maelezo kidogo.
Hii darasa ya tafsiri ya Suwrat An-Nisa itakuwa si muda mrefu itafika mwisho insha Allah. Taishika suratu Al-Maida insha Allah. Kuna maswali
Nauliza darasa jana usiku nielezea kuwa mwanadamu amekadiriwa kuwa atakuwa ni mwema au mwovu. Sasa ikiwa kama labda ni wale waliokadiriwa waovu, anaweza kufanya jitihada za kufanya mema ili aweze kuepukana kutoka kwenye fungu lake
yale yaliyoandikwa, hata tutakuja kutolea maelezo insha Allah kwenye darasa kuhusu masala ya qadar, mambo gani yanaweza kubadilika. Ndio maana hata Umar na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu imepokea kutoka kwake, alikuwa akisema Allahumma in kunta katabtani shaqiyan famhu anni wa in kunta katabtani sa'idan fathbutni. Ewe Allah, ikiwa umeandika mimi ni mwema, ukiwa umeandika mimi ni mwovu, naomba unifute, na ikiwa umeandika mimi ni mwema, basi nithibitishe hivyo hivyo. Kuna maelezo marefu kuhusu kitu gani ambacho kinaweza kubadilika, lakini kwa ufupi, yale yaliyomo katika mikono ya malaika, katika suhufu malaika, ndiyo ambayo yanakubali taghyir, yanakubali mabadiliko. Ama maandishi yaliyo katika lauhi mahfudh hayana mabadiliko ndani yake. Haya yanahitaji maelezo katika darasa husika. Naam, naam Sheikh
Naam. Moja cha bwana mmoja Kingwe
Uwais al-Qarani.
niliambiwa aliambiwa Umar, bwana huyu ameombea. Sasa yani Umar
Sawa sawa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alilizungumza hili, hadithi imethibiti, si hadithi ya kuundaunda, ni hadithi ya hakika hasa. Alizungumza siku moja akasema, yuko bwana mmoja katika watu bora anaitwa Uwais al-Qarani, aliugua maradhi ya baras, balanga, maradhi ya ngozi, mwili wake wote ukabadilika rangi. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamponya maradhi hayo, akabaki na alama tu nyeupe katika mwili wake kama kiasi cha dinara, yani kama shilingi kibatu kimoja katika ngozi, lakini akawa amepona. Allah alimponya maradhi ya baras. Atakayemuona huyo basi amwambie, amuombe, amuombee Allah, amuombee dua kwa Allah. Na sababu kubwa, yeye alikuwa ni sahaba, lakini hakuwa sahaba, ni mukhadram, kwa sababu katika vitu vilivyomzuia asiende Madina kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, baba yake alikuwa mtu mzima na hana wa kumsimamia isipokuwa yeye. Wenzake walitoka kina Abu Huraira na wengineo katika makabila, wakaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamuona Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakawa ni masahaba. Yeye aliamini, amwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini ameshindwa kuondoka. Nitaondoka hapa, mama yangu nitamwachia nani? Kwa hiyo akaishi na mama yake mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam afariki. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza hili jambo, atakayemuona basi amwambie muombe dua. Umar ikawa katika utawala wake kila anapokuja safari kutoka Yemen anauliza afikum Uwais. Mpaka siku moja, nadhani ilikuwa ni kipindi cha haji, Umar radhiallahu anhu akaulizia afikum Uwais? Akaambia naam, yuko Uwais. Yuko wapi? Akasema tumemwacha anachunga mbuzi wetu. Yaani ni mtu anaonekana mutawadhi, yeye ndiye amesimamia anachunga mbuzi na ngamia huko. Kwa hiyo akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Umar, akamtumia mtu akaja akamwambia niombee dua. Akamwambia tukwambia vipi dua, na wewe ni mtu bora kuliko mimi. Sisi tumemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hivi. Kwa hiyo hii inaingia katika taqdimu al-mafdhul ma wujud al-fadil, Inawezekana wakati mwingine akatangulizwa aliyezidiwa ubora, hata kama yule aliye bora yuko, kama tulivyozungumza jana kwamba mara nyingine yujadu fil jadwal ma la yujadu fil bahr. Inawezekana kipatikana kitu katika kijito, katika kijito kidogo, kitu ambacho hakiko baharini. Umar pamoja na fadhila zake na vinginevyo, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amempa mazia naye vile vile Uwais al-Qarani katika upande fulani. Pamoja na hivyo, hatumfadhilishi yoyote katika wale kuja baadaye juu ya masahaba. Sahaba ndio watu wa mwanzo katika baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, alafu watu wengine watafuatia. Lakini katika hili la kuombea na dua, hata mtu bora anaweza kumwomba aliye chini yake amwombee dua, ili mradi tu ifahamike tu salahi yake. Na hili lina habari nyingi sana, habari za kuombea na dua na watu wakawa wanakubaliwa. Kwa mfano mmoja ni Muhammad bin Munkadir, nadhani ameeleza al-Imamu Ibn Sa'd katika Tabaqat. Nimesahau habari ni Muhammad bin Munkadir nadhani, lakini Ibn Sa'd alieleza katika Tabaqat al-Kubra kuhusu bwana huyu alikuwa ni mkazi wa Madina. Siku moja alisikika alikuwa akiomba dua msikitini, palipatikana ukame, pale Madina. Muhammad bin Munkadir ni katika atba'u tabi'in kama sijasahau. Akaingia msikitini pale Madina akaomba dua. Sasa kuna mmoja katika watu, nitahakikisha zaidi ni nani, lakini akamsikia mtu anaomba dua. Alikuwa si Muhammad bin Munkadir, yeye ndio Muhammad bin Munkadir alimsikia huyo mtu. Ya Rabbi, nakuapia ya Allah utatuletea mvua, nakuapia ya Allah utatuletea mvua, waokoe waja wako ya Allah. Haukuchukua muda kweli mvua ikawa inanyesha. Sasa Muhammad bin Munkadir sasa mimi nikamfuatilia yule jamaa, yule jamaa ni nani? Mbona hapa Madina si maarufu? Basi akawa anamfuatilia mpaka akakuta mahali fulani, akajua kwamba huyu ni fundi viatu fulani. Yule bwana alipojua kwamba amefuatwa na kuna mtu tayari kashamjua mwenyewe, kafanya siri, hataki kujulikana, alihama. Watu hawakujua kenda wapi. Watu washajua bwana, angalia ikhlas bwana. Alafu mtu mutawadhi fanya jambo sio kwamba umeniona nilikuwa pale nikipiga dua bwana. Hapana, kufanya hivyo. Akasema aliposikia watu washamjua kwa mimi hivi, basi akaamua kufungasha virago vyake usiku ule ule akahama. Sasa tunamtafuta sisi tujui kenda nchi gani. Kwa hiyo watu, mtu fadhil anaweza akawepo, lakini akawa mwingine mafdhul, akawa na khairi, hilo linawezekana bila shaka. Wallahu ta'ala a'lam. Naam,
Katika darasa jana kwamba manabii na mashahidi ardhi haiwali, kwamba wanabakia maumbile yao vile vile katika ardhi. Na kuna darasa moja ilipita ya tunazungumzia ahlul kitabu, kwamba waliambiwa wakati
watoke na mifupa ya Nabii Yaqub, na hadithi sahihi.
sasa ni vipi Nabii Yakubu, ina maana hakuzikwa,
Nabii Yaqub alizikwa,
ilikuwaje?
ni swala la kuangalia, lakini hadithi imethibiti, hadithi sahihi. Na yule ajuzi ambaye Bani Israeli yeye alikuwa peke yake anayejua wapi amezikwa Nabii Yaqub, akawafahamisha na watu wa Wanaisraeli walitoka na mifupa yake. Sasa ni swala kuangalia imekuwaje kwa mifupa na miili ya mitume hailiwi. Swala kuangalia kidogo, inshallah pata nafasi tuangalia tutaje kulielezea, lakini hadithi thabit na Bani Israeli walitoka na mifupa ya Nabii Yaqub. Naam. Naam.
Kuna Bani Israili hawa Mayahudi, yani walikuwa ni wagumu katika kuamini au kuikubali. Hapa pia katika Biblia nyingine kwamba
Bwana Nabii Musa wao walimtumikia ni ngumu sana.
sasa inaweza tukachukua kama faida kwamba inawezekana dua Nabii Musa kwamba ya kutenganisha baina yake nao ni labda kupigwa mihuri katika mioyo zao kisha kuingia kwamba ni hawa dini yao huku na dini yao.
Wallahu a'lam, masala haya nataka ilmu, yani kuzungumza kwa ilmu kuliko dhanna kwamba farqa inakusudiwa ni nini.
Vitu kama hivi si vitu vya kudhani, kwa masail fiqhiyya ufanye jitihadi kidogo, lakini masala mengine nataka nas, lakini inaweza kuwa kuna nas kwa zungumza kinyume cha hivyo. Na alhamdulillah Allah ametutosheleza, kuna ahlul ilm na masaili karibu mengi yameandikwa, yapo, sema watu wana uvivu tu. Na ukiangalia masaili ya kiilmu kweli yataka muda wa kuyafuatilia, kwa sababu mfano tafsiri za Qur'an unaweza ukawa na tafsiri kama 25 hivi uko nazo, lakini ukatafuta suala katika aya usipate hata katika kitabu kimoja. Hilo ndio tatizo lililokuwepo. Sasa ujue tu namna gani ya kufuatilia aya hii. Wote watafsiri hivyo hivyo au maelezo mafupi tu yatoshelezi. Upati, yani kwamba sasa mbona sipati mimi? Na usipate kweli. Kuna masala ya kufuatilia. Vitabu vya tafsiri viko vingi, mufassirun. Unaweza kuweka mbele yako tafsiri 20 mpaka 25. Usipate kile unachotaka. Hiyo ni kutoa uvivu tunakufuatilia na kuangalia waliotangulia wamesemaje, kuliko kutumia dhana na akili. Naam. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa anta.